Naam, mtazamaji wa SamMisago TV, tunaendelea kukupa update zaidi kufuatia pigo la Watanzania, lakini pia ni msiba wa taifa ambao umetukumba sisi Watanzania kufuatia kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo taarifa hiyo ilithibitishwa siku ya jana na makamo wa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia channel ya TBC, huku chanzo cha kifo cha Mheshimiwa Rais kikiwa kinatajwa kwamba ni matatizo ya moyo. Wengi wameguswa, lakini pia ni pigo kwa taifa zima, huku pia Watanzania bado tunaendelea kuomboleza kifo cha huyu shujaa wetu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia mimi kama mwanamichezo, kama Mtanzania, pia naendelea kukupa updates zaidi kwa baadhi ya mastaa tofauti tofauti ambao wameposti kwenye swala zima la michezo. Wadau wengi wa michezo pia wameonekana kuguswa na hiki, ikiwemo pia wasanii tofauti tofauti. Tuliona siku ya jana Harmonize aliweza kutoa chozi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost, lakini baadaye akafuta. Lakini pia wengi wamepost akiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso, Nandy, Shilole na mastaa wengine tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Lakini kwenye swala zima la upande wa michezo, mwanamichezo, nataka nikuletee pia baadhi ya wadau wa soka ambao wameonekana kuguswa na tukio hili hapa hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, tukianzia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mshambuliaji ambaye ni raia wa Rwanda, namzungumzia Meddie Kagere, naye pia ametoa pole kwa Watanzania na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuandika rest in peace, yani pumzika kwa amani Mheshimiwa Magufuli. Lakini pia wengi wameonekana kugusa, akiwemo pia ni moja kati ya wawekezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Mo Dewji, naye pia ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba mimi na familia yangu tumehuzunika sana na taarifa za kifo cha rais wetu mpendwa Dr. John Magufuli. Tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Safiri salama baba. Hayo ilikuwa ni maneno ya mwekezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Mohamed Dewji kufuatia kile ambacho kimetokea na kuthibitishwa usiku jana kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Huu ni msiba mzito sana, lakini pia tunafahamu kwamba viongozi mbalimbali wa nchi tofauti tofauti akiwemo Rais wa Rwanda Paul Kagame, lakini pia akiwemo Mheshimiwa Kenyatta, Rais wa Kenya, naye pia ameweza kutoa siku 7 za maombolezo, huku Yoweri Museveni naye pia akihusika moja kwa moja katika kutoa pole kwa Watanzania wote ambao tupo kwenye msiba huu mzito kwa kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia nikiendelea hapa namuona pia Captain Diego Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania na mshambuliaji kwenye klabu ya Fenerbahce huko nchini Uturuki, naye pia ameweza kuandika maneno yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba pigo kwa taifa, pigo kwa Tanzania, tutakukumbuka daima kwa yote mazuri uliyoyapigania na kuyatekeleza katika vipindi vyako vya uwazi na uraisi wa nchi yetu. Pole kwa Mama Janet na familia, pole kwa Mama Samia, nasi wa Tanzania umeumaliza mwendo mzee wetu, tunakuombea upumzike kwa amani. Rest in peace Mr. President. Huku pia kwenye comment namuona Faridi Musa, kiungo klabu Yanga, naye pia amekuja kwa comment rest in peace. Lakini pia kwa vilabu mwanamichezo, tunafahamu kwamba takriban vilabu vyote vya ligi kuu soka Tanzania bara vimeweza pia kutoa pole kwa Watanzania nao pia kuonyesha kuguswa na msiba huu mzito wa kitaifa. Mwanamichezo, klabu ya Namungo nayo pia imeweza kutoa pole na kuandika, Namungo Football Club inaungana na Watanzania wote kwenye kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya msiba wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Namungo Football Club inatambua na kuthamini mchango wa hayati Rais Magufuli kwenye maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla kwa muda wote aliyohudumu kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Mwenyezi Mungu aiweke mahala pema peponi roho ya marehemu JPM, Amina. Tunaomboleza JPM, tutakukumbuka daima. Klabu ya Namungo imefanya hivyo, lakini pia wagosi wa kaya kutokea Tanga na wazungumzia Coastal Union nao pia wameweza kutoa pole na kuandika pumzika kwa amani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, tutakukumbuka daima. Lakini pia klabu ya Kagera Sukari ama naweza kuwaita Super Nkurukumbi nao pia wameweza kuposti na kuandika pumzika kwa amani Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pumzika kwa amani baba. Uongozi wa Kagera Sugar Football Club umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kilichotokea siku ya jana tarehe 17 Machi katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam. Tunatoa pole kwa wanamichezo na Watanzania wote walioguswa na msiba huu mzito wa taifa. Pumzika kwa amani rais wetu, mwendo umeumaliza salama, tutaonana baadaye. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Kagera Sugar Super Nkurukumbi, nao pia wakionyeshwa kuguswa. Lakini pia wakatamiwa kutoka Manungu Turiani Morogoro na wazungumzia Mtibwa Sugar, nao pia wameweza kutoa pole na kuandika hakika sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Pumzika kwa amani Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, United we stand. Hiyo ni hashtag ambayo imetumiwa Mtibwa Sugar. Lakini pia nimekuja kuona hapa post ya Azam FC, uongozi mzima wa klabu ya wana lambalamba Azam FC nao pia wameweza kuzungumza kupitia ukurasa wao wa Instagram na wameandika rest in peace Mr. President. Uongozi wa klabu ya Azam FC umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea jana Jumatano Machi 17, 2021. Akilihutubia taifa usiku wa Machi 17, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alisema Rais Magufuli alifariki katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam majira ya saa 12 jioni kutokana na tatizo la moyo. Kwa niaba ya wafanyakazi wetu wote, mashabiki na wapenzi, tunatoa pole kwa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu na serikali kiujumla, wa Tanzania, ndugu jamaa na marafiki kwa kumpoteza kiongozi huyo shupavu wa taifa. Azam FC tunaungana na Watanzania wote kuomboleza kifo cha mpendwa wetu kwa kutambua na kuheshimu mambo makubwa aliyoifanyia taifa hili kwa muda wote aliyohudumu ndani ya serikali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ulikuwa ni ujumbe mzito kwenye klabu ya Azam FC ambao pia wameweza kutoa pole kwa Watanzania kwa ujumla kufuatia kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia naendelea kukupa update kuhusiana na klabu ya Young Africans, nao pia wameweza kutoa pole na kuandika kile ambacho wameguswa kwa msiba huu wa Dr. John Pombe Magufuli na kuandika kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea tarehe 17 Machi mwaka 2021. Kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga tunatoa pole kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, familia, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa ujumla. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Pumzika kwa amani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, tutakukumbuka milele daima. Rest in peace Rais Magufuli, daima mbele nyuma mwiko. Hashtag ya Young Africans, hawa wana wa Jangwani. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wamejumuika kwenye hili na kuandika yale maneno ambayo aliwahi kuyatoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai wake kuhusiana na klabu ya Simba kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, na kauli yake ilikuwa imenukuliwa hivi: mimi kama kiongozi wenu nitafurahi sana siku moja, siku mkiniita hapa kuja kukabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu. Kwa hiyo ni waombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika Hapa Tanzania. Hayo yalikuwa ni maneno ya hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli siku ambayo Simba ilimwalika rais na kuitikia wito huo enzi za uhai wake na kuzungumza maneno hayo kwamba alikuwa anatamani siku moja kuiona Simba ikawe klabu ya kwanza kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, na yeye awe pia ni moja kati ya watu ambao watahusika kuwakabidhi kombe hilo wekundu wa Msimbazi Simba. Kauli hiyo wameitumia Simba, lakini pia kwenye caption ndio wameandika hiko hiko ambacho Mheshimiwa Rais Magufuli alikizungumza enzi za uhai wake. Lakini pia kocha wa klabu ya Simba Didier Gomes naye pia ametoa salamu za rambirambi kwa watu wa Tanzania na kuandika kwamba tuma salamu za rambirambi kwa watu wa Tanzania, fikra na dua zangu zipo kwa Rais John Pombe Magufuli. Kocha Didier Gomes na ametoa taarifa hiyo baada ya kupokea taarifa ya msiba. Lakini pia kutoka kwa mchezaji wa klabu ya Simba, namzungumzia nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, naye pia amezungumza na kusema kwamba rais wangu, rais wetu, asante kwa kulipenda taifa letu, asante kwa kuwatetea maskini na wanyonge. Legends don't die, they sleep. Rest in peace President. Haya yalikuwa ni maneno ya Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia nahodha wa klabu ya Simba John Raphael Bocco amezungumza na kuandika kwamba kweli kizuri hakidumu. Rest in peace mzalendo wa kweli, Mtanzania uliiweka Tanzania mbele na sio ubinafsi. Naamini wa kujifunza, tumejifunza mengi sana kutoka kwako, na wa kuona tumeona mengi sana mazuri kutoka kwako. Wewe ni zaidi ya somo kwa Watanzania. Hayo yalikuwa ni maneno ya nahodha wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi, namzungumzia John Raphael Bocco. Lakini pia Simba nao pia wametoa ujumbe wao bwana na kuandika kwamba uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambacho kimetokea jana Jumatano Machi 17, 2021 kwenye hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam. Katika kipindi hiki ambacho Watanzania bado tupo kwenye huzuni kubwa ya kumpoteza kiongozi wetu wa kitaifa, tunawaomba watu wote tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Tunatoa pole kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, familia, ndugu, jamaa na watu wote ambao wameguswa na msiba huu mzito. Pumzika kwa amani rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, daima tutakukumbuka. Hashtag RIP Rais Magufuli. Lakini pia msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Haji Sunday Manara naye aliposti ile video clip ambayo ilikuwa inamnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai wake akiwa anaizungumzia klabu ya Simba ikawa ya kwanza kutwaa taji hilo, na Manara ameandika ujumbe mzito na wenye kuumiza sana kufuatia kifo hiki na kuandika, umeondoka huku tukiwa hatujatimiza maagizo yako, lakini kifo chako kimekuja katika kipindi ambacho nafasi ya kutekeleza hayo maelekezo ni kubwa na uwezo huo tunao. Mheshimiwa Rais wetu uliondoka kama ute wa mshumaa, tuna kuahidi wanasimba kwamba tutacheza mashindano haya ya ubingwa wa Afrika kwa nguvu kubwa, kwa ari ya hali ya juu, ili kukuenzi kwa hii changamoto uliotuachia. Hii kwetu iongoze umoja wetu kama klabu, na maneno haya tuyaishi kama wanamichezo, kama wanasoka na kama wanasimba, ili hatimaye tufanikiwe kubeba taji la ubingwa Afrika. Tangulia mwamba, na tunajua na tunaamini umeliacha taifa ulioliongoza katika hali ya amani, usalama na mshikamano. Hayo ni yalikuwa baadhi ya maneno tofauti tofauti kutoka kwa wadau wa soka hapa Tanzania, vikiwemo pia vilabu tofauti tofauti. Lakini pia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, namzungumzia nahodha wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Victor Wanyama, ambaye sasa hivi anasakata kabumbu nchini Marekani, naye pia ametoa pole kwa Watanzania na kuandika kwamba pole zangu za dhati kwa familia, marafiki na watu wa Tanzania kufuatia kifo cha ghafla cha Rais John Pombe Magufuli, akiombea nguvu.
na umoja wakati huu mgumu. Moyo uliovunjika, moyo uliovunjika, moyo uliovunjika, pumzika kwa amani Rais Magufuli. Hayo yalikuwa ni maneno ya Victor Wanyama, nahodha wa timu ya taifa ya Harambee Stars Kenya, ambaye sasa hivi anasakata kabumbu katika nchi ya Marekani. Victor Wanyama pia ameonyeshwa kugusa. Lakini pia mmoja kati ya viungo wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ni raia wa Zambia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye pia amesikitishwa na taarifa za kufariki kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na amesema kwamba Afrika imepoteza kiongozi, pumzika kwa amani bwana. Bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye pia ameonyeshwa kuguswa na msiba huu ambao sasa hivi ni msiba wa kitaifa kwa Watanzania wote, na bado tunaendelea kuomboleza. Mimi nitahakikisha kwamba nakuletea update yoyote kuhusiana na msiba huu wa kitaifa. Endelea tu kusalia nasi kwenye vyanzo vyetu vya habari. SamMisago TV ndio tunatumia kwa ajili ya kuweza kupata update zaidi. Mimi naitwa Idi Bakari, mwanamichezo wako ambaye nakuletea update yoyote ile kuhusiana na msiba huu wa taifa, msiba wa Tanzania, lakini pia msiba kwa Waafrika, kwa sababu pia tumeona viongozi tofauti tofauti wameweza kuonyeshwa kuguswa na kuonyesha mapenzi yao, kama rais wa Kenya ametoa siku 7 za maombolezo kwa kuonyesha heshima pia kwa kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Endelea kusalia nasi, nitahakikisha unafahamu zaidi kinachoendelea kuhusiana na msiba huu wa kitaifa. Mimi naitwa Idi Bakari, unionapo ama unisikiapo basi kuna jambo.